Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho BABALEVO amekizungumza kumuhusu Harmonize. Ni kwamba katika interview ambayo BABALEVO ameifanya huko East Africa Television, kuna video sasa hivi alifanya kitambo kidogo, lakini hiyo video sasa hivi imeanza kusambaa huko mitandaoni, na hii ni interview ambayo amefanya mwishoni kabisa mwa mwaka uliopita, mwaka 2023, na BABALEVO alisikika akiwa anamzungumzia Harmonize na Diamond Platnumz. Kama inavyofahamika kwamba BABALEVO ni mtu ambaye yuko karibu sana na Harmonize, lakini mwishoni mwa mwaka jana tulimuona pia akiwa na hangout na ni kwamba BABALEVO alikuwa ni mtu ambaye anafahamika yuko karibu sana na Diamond Platnumz, lakini mwishoni mwaka jana tulimuona akiwa na hangout na Harmonize katika occasion mbalimbali, na hata kuna picha ambazo zimesambaa mitandaoni zikimuonyesha BABALEVO akiwa yuko na Harmonize, na ameshamzungumzia positively mara nyingi tu. Sasa kitu ambacho kimehappen ni kwamba BABALEVO mwenyewe ameona kwamba sasa hivi anajiona kama vile anaanza kuwa msaliti, hivyo basi ameamua aache kabisa kujihusisha na Harmonize, na kuanzia sasa hivi hususan iwapo kama Harmonize atamzungumzia vibaya Diamond kivyovyote vile, basi yeye moja kwa moja atadili na Harmonize na hataki kabisa kuwa karibu na yeye, kwa sababu yeye maisha yake yote yanamtegemea Diamond Platnumz. Kwa hiyo iwapo kama kuna mtu yeyote yule ambaye atakuwa anamwattack Diamond hususan Harmonize, yeye hatojihusisha naye, anaogopa kuonekana msaliti. So hicho ndo kitu ambacho BABALEVO amekifanya, na kuna page hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na hilo. Ameandika kwamba bwana, itakuwa mwanzo na mwisho kuongea na Harmonize. BABALEVO amezungumza hivyo katika interview hiyo, iwapo kama Harmonize ataendelea au atamzungumzia vibaya Diamond Platnumz. Hicho ndo kitu ambacho BABALEVO amekisema, maana kwa sasa hivi inasemekana kwamba hakuna ubaya kati yao, yani kati ya BABALEVO na Harmonize, ni watu ambao wanazungumza, lakini iwapo tu Harmonize akimzungumzia tena vibaya Diamond, basi moja kwa moja BABALEVO anadai kwamba hatozungumza na Harmonize tena. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.
Harmonize kwa sababu moja tu, kuendelea kuongea naye ni kama naona kama vile nataka nifanye usaliti sasa.